Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Natumaini mmekuwa na Jumapili njema. Natumaini muko vizuri, mnaendelea kumshukuru Mungu na kusherekea Pasaka kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kusali. Kristo mfufuka aendelee kukutana na mahitaji ya kila mmoja wetu katika familia zetu, kazi zetu, nchi zetu na kila jambo ambalo tunafanya liweze kupata kibali chake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Leo, Jumapili ya leo, ikiwa ni Jumapili ya tatu ya Pasaka, tunatafakari juu ya mada ifuatayo: When God is silent. Wakati Mungu amenyamaza. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati Mungu amenyamaza. Mara nyingi tumekuwa katika hii hali, yaani vitu vinafanyika tu, magonjwa, njaa, shida, watoto kunyanyasa, watoto kutukana, watoto kufanyia vitu vibaya, watu wanafanya hivi na vitu tu vibaya vinafanyika. Lakini wakati huo sisi kama wanadamu tunaona, mbona Mungu amenyamaza? Mbona hafanyi chochote? Wakati tunafikiria Mungu amenyamaza, mjiandae, itakayotokea ni moto. Wakati tunafikiria Mungu amenyamaza, ndio wakati mambo makubwa ya kimungu inaendelea kutendeka. Wakati tunafikiria Mungu haongei, ndio wakati ako underground, anafanya vitu vingi. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati tunamtarajia Mungu aongee, ananyamaza. Kwenye hali zetu za kibinadamu, kwa sababu hatumsikii, tunafikiria amenyamaza. Kumbe Mungu ako alive, ako kazini, anaendelea kututetea, anaendelea kutupigania, anaendelea kuunganisha mambo pamoja. When God is silent. Kuna vitu vingi huwa vinafanyika ulimwenguni, kuna mambo mengi huwa yanafanyika ulimwenguni, mpaka watu wanasema kwani Mungu yuko wapi? Yaani mbona Mungu hachukui hatua? Mbona Mungu umenyamaza sana? Na kutangazia Mungu hanyamazi. Mungu hanyamazi. Kuna jambo anafanya juu ya maisha yako, kuna jambo anafanya juu ya ile hali ambayo unafikiria amenyamaza. Hajanyamaza. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu hajafanya nini? Hajanyamaza. Linakuja swali la pili. Je, Mungu anaweza nyamaza? Hapana. Chochote ambacho kinatokea, mambo ambayo inafanyika, Mungu anaona kila kitu hata kabla haijafanyika. Kwa hivyo hawezi nyamaza. Ni sisi ndio tunafikiria amenyamaza. Ni sisi ndio tunafikiria hashughuliki. Ila hali Mungu anafanya kazi, mambo yanaendelea kutendeka, anatutetea, anatupigania, anafungua njia zetu. Mambo tu mengi ya kimungu yanaendelea kutendeka katika maisha yetu kwa sababu Mungu yuko na anazungumza, hayuko silent.
Kwa hivyo nauliza, je, Mungu anaweza nyamaza? Hapana. Wakati tunafikiria Mungu amenyamaza, ndio wakati anafanya kazi. Ndio wakati anafanya kazi. Ndio wakati anafanya kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio wakati Mungu anafanya kazi. Wakati tunafikiria Mungu amenyamaza, ndio wakati anafanya kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio wakati Mungu anafanya kazi. Sasa mnapoona watu wanafanya vitu zao, wanatumia nguvu zao, wanapita na kuenda, hata tulitarajia wapata punishment, lakini tunaona tunafikiria hawajapata. Wasifikirie Mungu amenyamaza au Mungu haoni. Mwenyewe atajidhihirisha katika muda wake na wakati wake. Kwa hivyo Mungu hayuko silent, hajanyamaza. Tukae tukijua everything, chochote ambacho kinafanyika, Mungu anajua na anaona kila kitu. Mungu anajua na anaona kila kitu. Tumsifu Yesu Kristo. Tukiangalia, nitaomba tuangalie Biblia, tutachukua tu scriptures kidogo kidogo tunapoendelea kutafakari hili neno la Mwenyezi Mungu kwamba when God is silent, wakati Mungu amenyamaza. Hiyo ndio theme yetu. Kuna mambo inaendelea kutendeka. Tukisoma Mwanzo sura ni ya 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 13, inaongea juu ya ile conversation ambayo nyoka alikuwa nayo na mwanamke mpaka akamshawishi akala tunda la mti ambao Mungu alikuwa amekataza. Na jinsi alivyompelekea hata na Adamu. Na haya yote Mungu haongei chochote. Haongei chochote. Anajitokeza katika mstari wa 9, Mungu anasema, lakini Mwenyezi Mungu akamwita huyo mwanamume, uko wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Sasa walipokuwa wanatenda hii dhambi, walipokuwa na majadiliano na mazungumzo na nyoka, Mungu haongei. Sasa wanafikiria Mungu yuko silent, haoni. Ujue kwa wanadamu silence, kunyamaza, kunaweza fikiria kwamba mtu haoni kinachoendelea, haoni kinachotendeka, ila hali tunaona vizuri. Mungu anaona vizuri, anajua hata kabla haijatendeka, anajua kila kitu, kwa sababu hakuna kitu kipya kwa Mungu. Hakuna siri ambayo unaweza fanya kwa Mwenyezi Mungu. Mungu anaona kila kitu. Sasa wameongea na nyoka nini na nini, mpaka tunda wamekula, wamepeana kwa Adamu nini na nini. Mungu anajitokeza, anauliza Adamu, mwanaume, uko wapi? Sasa siku ya leo, Jumapili ya leo, hata wewe Mungu anakuuliza, umekuwa ukifanya vitu vyako tu, umekuwa ukiacha njia zake Mwenyezi Mungu, umekuwa ukiamkia kwenye waganga, umekuwa ukiamkia kwenye nyumba za wachawi na washirikina, umekuwa ukijiinvolve na mambo ya corruption, Mambo ya kutesa na kunyanyasa watu wengine. Haya yote jua kwamba Mungu alikuwa anayaona. Ndio maana Mungu anakuja mbele zako, anakuuliza uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Ameongea. Uko wapi? Sasa tafakari juu ya maisha yako. Hili swali la uko wapi ni swali kubwa sana. Ambie Mungu, nimepotelea katika nyumba za waganga na wachawi. Nimeabudu miungu. Nimedhulumu watu. Nimekosa kukuamini wewe Mwenyezi Mungu. Nimekosa kukuamini wewe nani? Mwenyezi Mungu. Uko wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Uko wapi? Jumapili ya leo ambie Mungu uko wapi? Usifikirie Mungu haoni. Usifikirie Mungu amenyamaza. Ujue uko na watu wengi ufikirie Mungu haoni vituko ambazo wanafanya au mambo ambayo wanafanyia watu, mambo ambayo sio mazuri. Wanafikiria Mungu haoni. Mungu anaona kila jambo vizuri. Mungu anaona. Jua kwamba wakati tunafikiria Mungu amenyamaza, hajanyamaza, anaona kila kitu. Hapo Adamu akaanza kujitetea, sijui nini, mwanamke alifanya nini nini. Adhabu, Mungu akatoa adhabu. Si mlifikiria amenyamaza, adhabu ikafanya nini? Ikatolewa. Kisoma kuanzia mstari wa 14 hiyo sura ya 3 Mwanzo. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia nyoka, kwa kuwa umefanya hivyo, umelaaniwa kuliko wanyama wote wa kufugwa na kuliko wanyama wote wa porini. Kwa tumbo lako utatambaa na kula vumbi siku zote za maisha yako. Nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, kati ya uzao wako na uzao wake. Yeye atakiponda kichwa chako, nawe utamuuma kisigino chake. Kisha akamwambia mwanamke, nitakuzidishia uchungu wa kuzaa, kwa uchungu utazaa watoto. Utakuwa na hamu na mumeo, hata hivyo naye atakutawala. Kisha akamwambia mwanamume, kwa kuwa wewe umemsikiliza mkeo, ukala matunda ya mti ambayo nilikuamuru usile, kwa hiyo kwa kosa lako ardhi imelaaniwa. Kwa jasho utajipatia humo riziki yako siku zote za maisha yako. Ardhi itakuzalia miiba na magugu, nawe itakubidi kula majani ya shambani. Kwa jasho lako utajipatia chakula mpaka utakaporudi udongoni ulimotwaliwa. Maana wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Tumsifu Yesu Kristo. Si walifikiria Mungu amenyamaza? Ameingia, amewapata, laana imefanya nini? Imeingia. Tumsifu Yesu Kristo. Tusiaifikirie kwamba Mungu hufanye nini? Unyamaza. Haya, tunapoendelea na neno lake Mwenyezi Mungu, naomba tusome Mwanzo 6 kuanzia mstari wa 9. Ifuatayo ni habari juu ya Noa ambaye alikuwa ndiye mwadilifu pekee na ambaye hakuwa na lawama nyakati zake. Aliishi katika uhusiano mwema na Mungu. Noa alikuwa na wana watatu, Shemu, Hamu na Yafethi. Mungu aliona dunia kuwa imeharibika na kujaa ukatili. Naam, Mungu aliangalia dunia akaona kuwa imeharibika kabisa, kwa maana kila mtu alifuata njia yake mbovu. Tumsifu Yesu Kristo. Si tunafikiria Mungu amenyamaza? Aliona ulimwengu umejaa maovu, dunia imeharibika. Dunia imefanya nini? Imeharibika. Sasa sisi tunafikiria huyu mtu amenyamaza, huyu Mungu amenyamaza. Hajanyamaza, ameona kila kitu. Nini ilifuata? Ukiendelea kusoma hiyo story utaona jinsi alivyomuona Noa akiwa ni mtu mwadilifu pekee, na akamwambia atengeneze nini? Safina. Watu wanaendelea na kufanya vitu vibaya, kunywa, kulewa, kuoa, kufanya nini? Watu wanaendelea na mambo machafu, ila hali Mungu ambaye tunafikiria amenyamaza, ameambia Noa, tengeneza safina. Tengeneza nini? Safina. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wakati mwingine tunapoona maovu yamejaa kwenye taasisi zetu, kwenye huduma zetu, kwenye sijui mahali tunaishi, vitu zimejaa viovu, usijali, kuna Noa hapo Mungu amemuinua. Yeye atatengeneza safina, watakaomsikiliza watapona. Hawajui kile ambacho Mungu anapanga. Wanafikiria Mungu haoni maovu, Mungu haoni kile ambacho wanatenda, ati Mungu amenyamaza. Mungu hajanyamaza. Mungu hajanyamaza. Mungu hajanyamaza. Mungu hajanyamaza. Sasa ulimwengu uliendelea tena maovu yao, na huku Mungu ameambia Noa katengeneze nini? Safina. Sasa wanapoendelea na maovu yao, hata wanafikiri hata Mungu amenyamaza, hata haoni, hafanyi chochote. Hafanyi chochote. Hatujui ratiba ya Mungu. Baadaye kwenye sura 7 Mungu alitoa maagizo kwa Noa, vitu za kuingia kwenye safina, kila kitu, kila kitu. Walipomaliza kuingia kwenye safina, kisoma sura ya 7 mstari wa 16 inasema hivi: kila aina yao waliingia dume na jike, kama Mungu alivyomwamuru Noa. Kisha Mwenyezi Mungu akaufunga mlango wa safina nyuma yake Noa. Yaani inamaanisha Noa alipoingia, yeye ndiye mtu wa mwisho kuingia, Mungu alifunga mlango nyuma yake, muko salama. Sasa watu wanafikiria Mungu aone maovu yao, Mungu aongee, na huku anaweka Noa na timu yake wawe salama, na anaenda kuanzisha nini? Mvua. Kiendelea 17 inasema gharika ilidumu nchini kwa muda wa siku 40. Maji yakaongezeka na kuinua safina, ikaelea juu ya ardhi. Tulifikiria Mungu amenyamaza. Tulifikiria Mungu asemi kitu. Tusifikirie Mungu amenyamaza. Mungu huona kila jambo na hatujui anafanya nini. Ninawaambia mnapoona ni kama Mungu amenyamaza, kuna watu wametuongoza vibaya, wametudhulumu, hata unashangaa mbona sijui nini, mbona nini. Kumbe wakati wake unafika. Wakati wake unafanya nini? Unafika. Na huo wakati ukifika, Na huwa wakati unapofika, mambo ambayo Mungu anatenda ni mambo makubwa ya kushangaza. Noa aliingia hapo na ulimwengu kaangamizwa. Baadaye gharika ilipoisha, Noa akatoka hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Noa akafanya nini? Akatoka hapo. Usifikirie Mungu amenyamaza. Mungu anaona kila kitu. Mungu anaona kila jambo katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anaona kila jambo katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba pia tuangalie story ya Yakobo na Labani. Yakobo alimfanyia Labani kazi. Kwanza alimdhulumu kwa kuambia, ukifanya kazi kwa miaka 7 nitakupea msichana Lea, msichana Raheli. Lakini jioni Labani akamchukua Lea binti yake mkubwa na kumpeleka kwa Yakobo. Yakobo akalala naye. Unajua alimdanganya. Haya. Baadaye akampongezea na Raheli, mambo ikawa hivyo. Lakini baada ya kufanya nini? Kazi. Sasa Yakobo baadaye wakasikilizana. Walisikilizana. Walisikilizanaje? Ilikuwa hivi. Kisome sura ya 30 kuanzia mstari wa 31. Labani akamuuliza, nikupatie nini? Yakobo akamjibu, hutanipatia chochote. Nitaendelea kuwatunza wanyama wako ikiwa utanifanyia jambo hili. Niruhusu nipite kati ya wanyama wako wote leo. Nitenge katika kundi kila kondoo mwenye madoadoa na mabaka mabaka, kila kondoo mweusi na mbuzi walio na madoadoa na mabaka mabaka. Huo ndio utakaokuwa ujira wangu. Hivyo siku zijazo uaminifu wangu utaonekana waziwazi utakapokuja kuangalia ujira wangu. Mbuzi yeyote asiye na madoadoa au mabaka mabaka au kondoo yeyote asiye mweusi akionekana katika kundi langu, huyo atakuwa ameibiwa. Labani akasema, vema, na iwe kama ulivyosema. Lakini siku hiyo hiyo Labani akaenda akawatenga maberuberu wote wenye milia na madoadoa, mbuzi wote majike waliokuwa na madoadoa na mabaka mabaka, kila mnyama aliyekuwa na weupe mwilini mwake, na kila kondoo mweusi, akawaweka chini ya ulinzi wa wanawe. Labani akajitenga na Yakobo umbali wa mwendo wa siku 3, naye Yakobo akabaki akichunga wanyama wa Labani waliosalia. Tumsifu Yesu Kristo. Wamesikizana, lakini ukora umeanza. Ukora umefanya nini? Umeanza. Lakini kumbuka, Mungu anaona haya yote. Mungu anaona haya yote. Yakobo Wanyama waliweza kuzaana wengi, wakawa ni wake. Wakawa nini? Ni wake. Ni mara ngapi watu wanapenda kutudhulumu, wanataka tufanye kazi iwafaidi wao. Tunawaambia Mungu anawaona, hata kama ni mbinu gani, Mungu atafanya kile ambacho tumeshika na mikono yetu kinawiri na kiendelee mbele vizuri. Ona, ukisoma sura 31 inasema basi, kuanzia mstari wa kwanza, basi ikasikika kwamba wana wa Labani walinung'unika na kusema, Yakobo amenyakua kila kitu cha baba yetu, ndivyo alivyopata kuwa tajiri. Yakobo alipata mali nyingi. Hata kama Labani alikuwa amemfanyia vitu vibaya, Yakobo alipata mali nyingi, wanyama wengi. Tumsifu Yesu Kristo. Usidhani Mungu amenyamaza. Mungu hayuko silent. Hata wanaokunyanyasa, unaowafanyia kazi wao wafaidike wao na wewe usipate chochote, Mungu anawaona. Mungu hajanyamaza. Watashangaa mambo ambayo Mungu anaenda kufanya nini? Kutenda. Watashangaa. Mungu atafanya mambo makubwa makubwa. Watakufinya, lakini utaendelea kusonga mbele. Watakudhulumu, wataendelea kusonga mbele. Utaendelea kubarikiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu hajanyamaza. Ni mara ngapi watu, kwa mfano watu ambao wako na watoto wa kambo katika nyumba yao, ni mara ngapi wamewatuma, wamewapa kazi nyingi, ila hali watoto wao wanasoma, lakini mtihani inapokuja hao wanawashinda. Wamewapeleka kwa shule mzuri, na wao wanasema wacha tuende kwa day school kwa sababu hatuna hata pesa, lakini wao wameenda kwa shule mzuri. Wanapofanya mtihani, hawa wa day school wanawashinda vibaya sana. Huyo ni nani? Ni Mungu. Huyo ni nani? Ni Mungu ambaye hanyamazi. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Mungu ambaye nini? Hanyamazi. Angalia Yosefu kwenye sura 37. Yosefu, Mungu alitaka aende ikulu, lakini akaruhusu apitie hizi vitu zote. Ndugu zake wamuuze, walimuuza kwa Waishmaeli. Unajua, usifikirie Mungu amenyamaza. Mungu anajua kila kitu na ako behind ya kila kitu, anajua. Jiulize. Kumbuka Abrahamu alizaa na Hagari mtoto, wakamwita Ishmaeli. Na saa hizi Yosefu anauzwa kwa Waishmaeli. Mungu alikuwa anaandaa, kwa sababu Mungu anajua kila kitu. Alikuwa anajua Yosefu atauzwa na atauzwa kwa Waishmaeli. Kwa hivyo Mungu hajanyamaza. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu hajanyamaza hata kidogo. Mungu hajanyamaza. Yosefu akaenda akajipata hata kwa nyumba ya Potifa, yote yaliyotokea, wakampeleka hata gerezani. Kumbe Mungu anampitisha kwa yote, anazungumza kwa tunafikiria amenyamaza, lakini mwenyewe anafanya kazi. Mpaka Yosefu akajipata ikulu anafanya kazi na amesimamia nchi mzima. Tumsifu Yesu Kristo. Usiseme Mungu amefanya nini? Amenyamaza. Hata kidogo. Mungu hanyamazi. Mungu afanye nini? Hanyamazi. Angalia maisha, tunaangalia sasa maisha ya Waisraeli. Waisraeli wakiwa utumwani waliteswa, walifanyiwa mambo mabaya, lakini Walimlilia Mungu. Walimlilia Mungu. Walifanya nini? Walimlilia Mungu. Nadhani hata walifikiria Mungu asikii, kwa sababu wamemlilia Mungu. Mungu saizi ndio anamuita Musa, anamuita Mose, the call of Moses. Anamwandaa na anamtuma kwa Farao. Mungu huyu Mungu na anafanya hata Farao moyo wake unakuwa mgumu. Ilhali Waisraeli wanaendelea kuteseka. Baadaye Mungu anatuma mapigo 9. Na pigo la mwisho la 10 la kuwa wazaliwa wa kwanza ndio lilifanya Farao akaachilia Waisraeli wakaenda. Hata walipoenda, walipofika kwenye bahari ya Shamu, Mungu naye alifanya Farao na Wamisri wake na timu yake wawafuate. Waisraeli walimulilia Mungu. Mungu akawatengenezea njia kwenye bahari. Ujue tunapofikiria Mungu amenyamaza na anatenda, kwa sababu anafanya kile ambacho tunataka. Hatuna njia kwenye bahari, anatengeneza nini? Njia. Anatengeneza njia. Anatengeneza njia, mimi na wewe tufanye nini? Tupite. Kwa hivyo hajanyamaza. Na Wamisri ambao walikuwa wanawatesa Waisraeli, Farao na timu yake na magari yao na kila kitu, walimaliziwa wapi? Kwenye bahari ya Shamu. Kwa hivyo ni Mungu gani unasema asungumzi? Ni Mungu gani unasema yuko silent? Hajanyamaza. Ukiona Mungu amenyamaza, ukiona hata mchawi anaendelea kujigamba na kujigamba, ngoja kitakachompiga hamtaamini. Ukiona mtu anajidai hata na fedha zake sijui na nini, kitakachomnyamazisha utaamini. Wewe tulia tu, Mungu yuko. Wewe tulia, Mungu yuko. Hata Waisraeli walipokosa chakula jangwani, wakamlilia Mungu. Hawakusikia akiongea, lakini aliwapa chakula, aliwapa mana, chakula cha muda cha kuwasaidia kwenye safari yao. Hata sisi na wakati Mungu anatupa vitu za maana, kumaanisha kwamba ni za muda tu, kuna kitu yako amekutayarishia hapa mbele. Ni cha muda tu, kwa sababu amekuandalia kitu tofauti, amekuandalia kitu cha kudumu, amekuandalia kitu cha kudumu katika maisha yako, lakini amekupa maana, amezungumza.
Kwa hivyo Mungu hajanyamaza. Mungu hajafanya nini? Hajanyamaza. Alienda mpaka akafikisha Maisraeli katika nchi ya nini? Ya ahadi. Aliyofikisha nchi ya nini? Ya ahadi. Tumsifu Yesu Kristo, nchi ya ahadi. Mungu, tusifikirie Mungu amenyamaza. Hata vituko ambazo zinafanyika ulimwengu saa hizi, tusifikirie Mungu amenyamaza. Mwanadamu anaposema Mungu amenyamaza, anamaanisha mbona hafanyi kitu? Ogopa Mungu. Ogopa nani? Mungu. Ogopa Mungu kwa sababu ako na mamlaka ya kufanya chochote. Ogopa Mungu kwa sababu haujui ni nini anapanga. Acha kujigamba. Acha kufanya kujigamba. Huwa tunakuwa na watu wengi ambao wanajigamba, oh, tumefanya nini? Oh, bila mimi. Oh, hao watu nimetoa mbali. Fear God. Utajigamba, yani kitu itafanyika kwako, utakaa chini utasahau, utashangaa. Utajigamba, haujui ya kesho. Utajigamba, kile ambacho ulikuwa unaringia Mungu atakiondoa. Nyenyekea katika maisha yako. Kumbuka tu when God is silent, kuna jambo ambalo anafanya. Hazungumzi. Mbona Mungu, watu wako wanaangamia? Tumesali, tumesali. Tumesali, tumesali, tumesali. Hakuna kitu. Hakuna kitu kinafanyika. Kwa macho zetu za kibinadamu tunaanza kusema hakuna kitu kinafanyika, ile hali Mungu anaendelea kufanya mambo makubwa katika maisha yetu. Ile hali Mungu anaendelea kufanya vitu. Mungu anaendelea kuaibisha watu, anaendelea kunyamazisha watu, anaendelea kufanya vitu kitofauti. Jamani, ulimwengu sio wako. Watu ambao unaongoza sio wako. Ni sisi wote ni mali ya Mungu. Sisi wote ni mali ya Mungu. Kwa Kwa vile sisi wote ni mali ya Mungu, tumtumainie Mungu, tumsadiki Mungu, tumtegemee Mungu na tuendelee kusali, kusali na kusali kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Endelea kusali kabisa. Naomba tusome Danieli sura ni ya 3. Soma yote. Hao vijana watatu, Shadraki, Meshaki na Abednego, walikataa kuabudu miungu ya Nebukadneza. Mungu walisema watamwabudu Mungu aliye hai. Tumsifu Yesu Kristo. Na Nebukadneza aliwaambia, basi mtakaposikia tena sauti ya baragumu, filimbi, kinubi, zeze, santuri, zumari na sauti za ala nyingine za muziki, je, mko tayari kuinama chini na kuiabudu sanamu niliyotengeneza? Kama mkikataa, mtatupwa mara moja katika tanuru ya moto mkali. Je, ni Mungu gani anayeweza kuwaokoa mikononi mwangu? Shadraki, Meshaki na Abednego wakamjibu mfalme, E Nebukadneza, sisi hatuhitaji kukujibu kuhusu jambo hilo. Ikiwa ndivyo, Mungu wetu ambaye tunamtumikia aweza kutuokoa katika tanuri ya moto mkali. Tena atatuokoa mikononi mwako, e mfalme. Lakini hata kama haitafanyika hivyo, ujue wazi, e mfalme, kwamba sisi hatutaitumikia miungu yako wala kuiabudu sanamu ya dhahabu uliyosimamisha. Hapo mfalme Nebukadneza akawaka hasira, sura yake ikabadilika kwa chuki dhidi ya Shadraki, Meshaki na Abednego. Akaamuru mwako wa moto wa tanuri uongezwe mara 7 kuliko kawaida yake. Akaamuru watu fulani wenye nguvu kabisa katika jeshi lake wawafunge Shadraki, Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuri ya moto mkali. Basi vijana hao wakafungwa hali wamevaa makoti yao, kanzu zao, kofia na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuri ya moto mkali. Kwa vile amri ya mfalme ilikuwa kali, ule moto ulikuwa umewashwa ukawa mkali sana, hata ndimi za moto zikawateketeza wale watu waliowapeleka Shadraki, Meshaki na Abednego. Ndipo Shadraki, Meshaki na Abednego wakiwa wamefungwa wakatumbukia katika ile tanuri ya moto mkali. Tumsifu Yesu Kristo. Shadraki, Meshaki na Abednego wanamcha Mungu, wanapelekwa kwa Nebukadneza, wanafungwa, moto unawashwa, Mungu amenyamaza. Kwenye macho za kibinadamu tunaona kwamba Mungu amenyafanya nini? Amenyamaza. Lakini nini inatokea? Kienda kusoma kuanzia mstari wa 24, nasema hivi: basi mfalme Nebukadneza akashangaa, akainuka kwa haraka na kuwauliza washauri wake, je, hatukuwafunga watu watatu na kuwatupa motoni? Nao wakamjibu mfalme, naam mfalme, ndivyo. Kisha akauliza, lakini sasa mbona ninaona watu wanne wakitembea tembea humo motoni bila kufungwa na wala hawadhuriki, na mtu wa nne anaonekana kama mwana wa miungu? Kwenye macho za binadamu Mungu hakuongea wakati wakina Shadraki walikuwa wanarushwa kwenye moto. Angekataza, wewe ache nini watu wangu hao, lakini hakuongea. Lakini sasa nini inafanyika? Ushuhuda mkubwa, wamewatupa kwenye moto, waliowatupa wameungua, lakini wao hawajaguzwa hata kidogo. Ogopa Mungu. Kwa hivyo usifikirie Mungu amenyamaza. Usifikirie Mungu amenyamaza. Usifikirie Mungu amenyamaza. Usifikirie Mungu amenyamaza.
Ukisoma pia kisa cha Susana, Danieli 13, walimsingizia Susana kwamba amempata katika mambo ya uzinzi, wakamdanganyia, wakampeleka kotini, wakahukumu, hukumu ikatolewa kwamba auawe. Alipokuwa na saa hizi zote Mungu haongei chochote, Mungu hajajibu chochote, hajasema chochote. Lakini wakati wanapeleka Susana kuuawa, ndio Roho wa Mungu anamwingia kijana Danieli, wanarudi mahakamani na inagunduliwa kwamba Susana hakufanya chochote. Kwa hivyo nini inafanyika? Kesi ile verdict, ule uamuzi wa kuua Susana unageukia wale wanaume wawili. Lakini sasa sikiza, kwenye macho za kibinadamu mtu yote angesema Mungu ameacha nani? Susana. Ingawaje Susana anasali sana, Mungu amefanya nini? Amemwacha. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haya, naomba tuangalie kwenye Injili ya Mathayo. Kwenye Injili ya Mathayo tunapoiangalia, tuangalie hasa huyu mtoto Yesu. Kwenye sura ya pili mtoto Yesu alizaliwa. Herode alitaka kumuua. Mungu amenyamaza. Mungu haongei chochote, lakini anafanya kazi. Anaambia wale mamajusi waliokuwa wameona nyota, nawaambia kwamba hata anataka kwenda kumwabudu, lakini anataka kwenda kuua mtoto. Huo ndio ukweli. Mungu haongei, lakini anafanya kazi. Ndoto ndio hiyo, toka na mtoto, toroka, enda hapa, nenda fanya nini. Mungu anafanya kazi. Kwa macho za kibinadamu tunafikiria Mungu amenyamaza, lakini anafanya nini? Anafanya kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini anafanya kazi. Linda Yesu vizuri kabisa. Naomba tuende kabisa mpaka kwenye mateso ya Yesu. Mpaka kwenye mateso nini? Ya Yesu. Walimkamata Yesu wakampeleka kwa serikali, kwa uongozi, kina Pilato, kina Herode. Hata Yesu ambaye ni Mungu, hata Yesu ambaye ni Mungu hakuongea, alinyamaza. Aliulizwa maswali, akakataa kujibu. Kisoma hiyo 26 kuanzia, soma tu Mathayo 26 62 kufika 63. Kuhani mkuu akasimama akamuuliza Yesu, je, hujibu neno? Watu hao wanashuhudia nini dhidi yako? Lakini Yesu akakaa kimya. Silent. Na anapokaa kimya, yeye anapambana kuokoa nini? Ulimwengu. Haongei, amenyamaza. Yesu aliingia katika njia ya mateso, kila kitu. Yesu yuko quiet. Hata hiyo sura 27 mstari wa 13. Hivyo Pilato akamuuliza, je, husikii mashtaka hayo yote wanayotoa juu yako? Lakini Yesu hakumjibu hata neno moja. Hata huyo mkuu wa mkoa akashangaa sana. Silent. Hakujibu kitu.
Hakujibu nini? Kitu. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu hakujibu kitu. Pale msalabani, walipomtundika kwenye msalaba, hiyo 27 kuanzia 45, tangu saa 6 mchana mpaka saa 9 giza likaikumba nchi yote. Mnamo saa 9 Yesu akalia kwa sauti kubwa, Eli, Eli, lema sabaktani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona umefanya nini? Umeniacha. Mbona umeniacha? Kaendelea mpaka Yesu akafa msalabani. Baadaye Yesu alipokufa msalaba, ni mstari wa 50 inasema, basi Yesu akalia tena kwa sauti kubwa akakata roho. Hapo pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu mpaka chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunguka, na watu wengi wa Mungu waliokufa wakafufuliwa. Nao baada ya kufufuka kwake wakatoka makaburini, wakaingia katika mji mtakatifu, wakaonekana na watu wengi. Basi jemedari na wale waliokuwa wakimlinda Yesu walipoona tetemeko la ardhi na yale mambo yaliyotukia, wakaogopa sana, wakasema, hakika mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua, watu wengi walikuwa hawamwamini Kristo kama mwana wa Mungu. Walikuwa muamini Kristo kama mwana wa Mungu. Haya yote imefanyika, Mungu amenyamaza. Lakini saa hizi ndio ukweli umejitokeza kwamba hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Hakika huyu mama, huyu baba, huyu kijana alikuwa anatuambia ukweli. Tulikuwa tumekosea. Uko tena amenyamaza tu. We ni nani? Hasemi. Saa hizi jibu limetoka kwa watu wenyewe. Hakika huyu ni mwana wa Mungu. Huyu ni mwana wa Mungu. Hakika huyu ni mwana wa nani? Wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Huyu ni mwana wa Mungu. Na kwa sababu ni mwana wa Mungu, walimzika, wakaweka ulinzi kwamba asije akaibwa, lakini alifufuka. Soma hiyo sura 28, utaona kwamba Kristo alifanya nini? Alifufuka. Kaburi liko wazi. Haleluya! Kaburi liko wazi. Yaani hata kwenye ile giza, kwenye ile kunyamaza kwamba mauaji yamefanyika, kumbe yeye alikuwa anapanga kutoka ndani. Haongei, hatumsikii akiongea, lakini hamtampata kaburini. Hamtampata wapi? Kaburini. Atatoka. Atashinda mauti. Ameshinda mauti. Anashinda mauti. Tumsifu Yesu Kristo. Anashinda mauti. Sasa msalaba ulioonekana kama ni kitu cha kejeli imekuwa sasa mahali pa wokovu wetu. Imekuwa mahali pa kupokea wokovu wetu. Mahali pa kukutana na Mwenyezi Mungu. Mahali pa ushindi.
na mahali pa miujiza mingi. Tumsifu Yesu Kristo. Mahali pa miujiza mingi. Mahali pa miujiza mingi. Sasa nimetumia tu mifano michache. Kumbukeni story ya Ana na Penina. Penina anamtukana Ana, Ana endelea tu kuomba, lakini Mungu haongei. Baadaye Ana anakuwa na mimba, anamzaa Samueli. Watu wangefikiria Mungu asikii maombi ya nani? Ya Ana. Watu wangefikiria hivyo, ila hali Mungu alikuwa anayasikia na alikuwa anajua anaenda kujibu maombi kwa saa ngapi, siku gani, kwa njia ipi. Kwa njia gani? Kwa njia ipi? Mwenyewe anajua. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa nyinyi ambao mnanisikiliza saa hizi, kuna wakati mara nyingi katika maisha yetu tunapitia changamoto nyingi. Watu wanaweza kunyanyaza kazini, wanakunyanyaza kwenye huduma. Kitu kizuri kikitoka kwa wanagawana wenyewe kwa wenyewe. Wewe hakuna mwenye anakufikiria, hakuna mwenye anakuona. Hakuna yeyote ambaye anakufikiria kwa njia yeyote. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa njia yeyote hakuna. Sasa unapata wewe uko tu, wanakutenga katika kila jambo, wanakuacha nyuma, lakini kwa sababu usifikirie Mungu amenyamaza, watashangaa utachaguliwa, watashangaa utapata nafasi kubwa sana, utatoka nyuma, utawapita wote. Hawajui kile ambacho Mungu anapanga. Jamani, hawajui. Msifikirie Mungu amenyamaza. Msifikirie Mungu amenyamaza. When God is silent, kuna vitu vingi anafanya. Kumbukeni Mungu alikuwa anaonekana kwenye very cool breeze, hajitokezi kwa hizi vitu kubwa kubwa. Sasa watu wa kutunyanyasa, watu wa kutufanya mambo mabaya, msifikirie mutaendelea kutunyanyasa na kututesa hivyo na Mungu anyamaze tu. Hapana. Ati mtaendelea kututesa na kutunyanyasa na Mungu wetu anyamaze? Hapana. Mungu atatutetea, Mungu atazungumza, na Mungu atazungumza in a big way. Mungu atakapozungumza, mtakaposikia akizungumza, yule ambaye mlikuwa mmedharau ndio yule atakuwa juu. Yule ambaye mlikuwa mmemtenga kwa muda, miaka nenda miaka rudi, ndio yule anaenda kuwa juu.
Yule ambaye hata amfikirii anaweza pata chochote, ndiye atakuwa amepata. Yule ambaye ulikuwa anafikiria hawezi oa, hawezi oleka, ndiye atakuwa ameoa, ndiye atakuwa ameoleka. Hawezi pata mtoto, ndiye atakuwa na mapacha. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tusifikirie Mungu amenyamaza. Abrahamu alipoambiwa atapata mtoto, ni kama Mungu alikuwa amenyamaza. Ilichukua muda, hakuwa amesahau. Kuna vile Mungu alikuwa anajipanga programu yake. Niliwaambia na narudia saa hizi, Abrahamu angepata mtoto akiwa na miaka 30, miaka 40 ama 50, haingekuwa muujiza. Kwa hivyo Mungu anaponyamaza ako na mpango wake. Mungu anaponyamaza yuko na mpango wake. Yuko na mpango wake. Mtazamie Mungu. Mtazamie Mungu, atajidhihirisha katika maisha yako, atajidhihirisha katika familia yako. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba somo la leo litupe matumaini. Watu wengi tunafikirianga Mungu ametunyamazia. Tunafikirianga Mungu ashughuliki na nia zetu. Tunafikirianga kwamba Mungu hashughuliki na maombi yetu, hashughuliki na familia zetu. Tumeomba sana, Mungu amenyamaza. Tumeomba sana, Mungu amenyamaza, hajibu, hasemi chochote. Hapana. Kama ni kusali, endelea kusali. Kama ni kuweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, endelea kuweka imani yako kwake nani? Mwenyezi Mungu. Endelea kumtafuta Mungu na kumfuatilia Mungu kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa mjue kwamba wakati mnafikiria Mungu amenyamaza, kuna mambo makubwa Mungu anaendelea kufanya. Mwenyewe anajua cha kufanya, mwenyewe anajua jinsi anaenda kukutetea. Hakuna mtu aliyemlilia Mungu, Mungu akamwacha. Hakuna mtu aliyemlilia Mungu, Mungu akafanya nini? Akamwacha. Tunapomlilia Mungu, hukutana na mahitaji yetu, hushughulika na maisha yetu na hutufungulia njia tunapomlilia Mwenyezi Mungu. Hata kama unapitia maisha magumu namna gani, usifikirie Mungu amenyamaza. Ati, Father, mi kesi yangu hata nimeachana naye, inakaa Mungu hataki kunisikiliza. Sio hivyo. Haujui mambo makubwa, mambo mengi ambaye Mungu anafanya juu yako kwenye huo ukimya tu. Kuna mambo mengi ambayo Mungu anafanya katika maisha yako. Kwa hivyo tumtumainie Mungu na tusadiki Mungu. Kristo alinyamaza, lakini pale msalabani Ndio ikajulikana kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Yaani tunaposema when God is silent, actually God is never silent in our lives. Mungu hajawahi nyamaza na hanyamazangi katika maisha yetu. Kila wakati anaongea, ni wewe kuwa macho, ni wewe kuwa makini. Usipokuwa macho na makini, Mungu atazungumza na hutaona. Mungu atazungumza na hutafanya nini? Hautaona. Na itakuwa vibaya sana kwamba Mungu amezungumza, hujamsikia, hujamuona, hujui alikuwa na ujumbe gani. Itakuwa mbaya sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo Mungu kila wakati anazungumza. Mungu hanyamazi. Mungu anazungumza na sisi kwa neno lake, kwa njia yetu ya sala, kwa kusoma Biblia, kushiriki katika misa takatifu, kushiriki katika sakramenti za kanisa, Ekaristi, kupokea Ekaristi, kwenda kitubio, kupitia daily experiences za kila siku. Mungu anazungumza na sisi kupitia hata majanga, vitu vingi ambavyo vinafanyika ulimwenguni. Kupitia kwa hizo vitu Mungu anafanya nini? Anazungumza. Mungu anafanya nini? Anazungumza. Mungu anazungumza hata kupitia kwa wenzetu, kupitia kwa mapadri wetu, walimu wetu wa dini, wanapotuzungumzia, wanapotuambia vitu, tuzishike, tujue kwamba Mungu anazungumza. Mungu hajanyamaza. Kupitia kwa maisha ya watakatifu, hata kwa changamoto ambazo tunakutana nazo kila siku, Mungu anazungumza na sisi. Mungu huzungumza na sisi kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tuombe hizo neema za Mungu ziwe juu yetu. Mungu hajanyamaza. Kila wakati anaangalia ulimwengu na sisi wote ambao tuko hapo ulimwenguni. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa Jumapili ya leo. Hata kwenye mada ambayo tumefundishana siku ya leo, when God is silent. Mara nyingi tumefikiria Mungu uko silent katika maisha yetu, ila hali unafanya mambo mengi, mambo makubwa. Unashangaza watu, unatujali, unatuimarisha, unatulinda na kutukinga na mabaya yote ya shetani. Unatubariki, unatuinua na kutuweka kwa level ya juu mpaka hata maadui na watu ambao wanatufuatilia wananyamaza. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kufanya kazi. Mungu, mawazo ya kuwaza kwamba umenyamaza katika maisha yetu, naomba Mungu kwa tuondolee. Maana kila wakati uko na sisi, kila wakati unatutetea, kila wakati unatupigania, kila wakati unatufungulia njia. Tuondolee mawazo mabaya, tufungulie njia na utupe kibali. Mungu, tuko na wagonjwa katika nyumba zetu, usinyamaze, tamka neno la uponyaji juu yao.
Tuko na watu ambao kuna shida mbalimbali wametuomba tuombee. Mungu, zungumza jambo juu ya maisha yao. Wote ambao wananisikiliza na waweke katika mkononi mwako. Kakutane na mahitaji yao. Kawaongezee imani. Kawape ujasiri katika maisha, ili waendelee kutumikia na kutumikia vizuri bila shida yoyote. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Mama Bikira Maria, nakushukuru kwa maombezi yako ya kila siku. Endelea kutuombea. Tuombe ushindi na tuombe baraka nyingi katika maisha yetu, katika mikono zetu. Mungu, zungumza katika hali zetu zote za maisha kupitia kwa njia zako. Zungumza katika hali zetu zote za maisha. Mungu, katende na katende kabisa. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana kunisikiliza. Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kuwalinda. Tuendelee kujiandaa kwa siku vigili yetu, kwa siku mkesha wetu wa maombi Subukia. Tujiandikishe vizuri na watangazieni. Mungu anaenda kutenda mambo makubwa katika maisha yetu. Usikose. Tujiandae na tuombe hiyo siku. Ni Fr.AGAPETUS. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana na watakieni Jumapili njema.